Ataruhusiwa kuendeleza kueneza taarifa hizi ambazo anazitoa?
Unajua, mimi sijui kwa sababu mimi sina, I mean, kwanza hakuna Mkenya na hakuna binadamu dunia hii anaweza jua huyo bwana anaweza sema nini leo na aseme nini kesho. Anaweza sema leo jua itatokea magharibi na kesho iseme mashariki. So tutaishi tu hivyo kwa sababu nyinyi hamjui shida yenye rais amepitia kwa miaka iliyopita. Nyinyi sasa muonje kama wananchi, mtazungushwa kabisa kutoka kona hii kona ile, mara leo Uhuru ni mzuri, Uhuru kesho ni mbaya, Ruto ni mzuri, kesho ni mbaya. Matiang'i ni wa serikali leo, kesho yako na sisi. So itakuwa ni mtazungushwa hapa na mpaka huwezi jua uongo ni gani, uzuri ni gani. Sisi tumeona mengi. So saa zingine mimi ukiuliza, yani kibinafsi na sio as a cabinet secretary, kibinafsi nitasema kwamba ndugu yetu anahitaji usaidizi zaidi kuliko vile tunajaribu kumpigia kelele, kwa sababu ukiona mtu ako tayari kuchoma nchi kwa mambo kidogo kidogo, unaona kwamba ni pengine yeye anahitaji usaidizi zaidi. Kama vile tulikuwa tunaongelelea mambo ya mental health issues kwa hapa mashinani, hizo ndio mambo ambayo perhaps our brother may need some help. Kwa ile swali nimepewa habari, kwa ile swali mmeniuliza ile ya Endarasha ya kwamba the statement here says that the file was forwarded to ODPP, who directed that an inquest be conducted, and the same has duly been registered before the Nyeri courts, Chief Magistrate's Court. So I think we should be able to hear from the Chief Magistrate's Court so that an inquest is carried out and as per the directions of the DPP. Thank you.
Maybe.